Alikuwa ni mtu ambaye ajitolea, anakwenda huko kafu, anazunguka huko, anakwenda kule. Sasa leo kwenye waraka wake alioandika, mimi baada ya kupata waraka nimeshtuka sana na imenuma sana. Kwa nini bado mapema sana baba kwa nini aondoke? Lakini mimi nasemaje, kuna shida ipo. Unajua mpaka mtu anafanya vile, ina maana kuna shida ipo. Hiyo shida ni kubwa, inaonekana kubwa na sio ndogo. Na imani haijaanza jana leo, imeanza pole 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 mpaka kuwa kubwa zaidi. Mimi nasemaje, kwa mfumo huu wa sasa hivi ambao Simba ambao tunaenda nao na baba kama ndio kama anaachia ngazi, tusipokuwa makini kila kitu kitapotea.
Kitapotea kivipi?
Kila kitu kitapotea. Mimi nakwambia, unajua itafika muda Simba watakuja wale wajanja. Kuna uongozi wajanja, watu wa maslahi yao. Baba ni mtu ambaye yuko makini. Baba ni mtu ambaye alikuwa kila jambo lake aliendi vivi, lazima ajue jambo hili naendaje. Lakini ni tutarudi katika Simba ile ya nyuma ile, ya miaka ile, Simba ile ya wajanja wajanja ile. Mapato hayaonekani, mara sijui hayupo, mara kauzwa huyu hujui kauzwaje, mara sijui hivi, yani uweze au chochote. Ndio Simba ambayo inarudi sasa hivi. Na Simba hiyo ambayo inarudi sasa hivi ndio hatuwezi kupata chochote, hata kwenye klabu bingwa hatuwezi kufanya vizuri, kwenye ligi yetu hatuwezi kufanya vizuri. Mimi nakwambiaje, kama watu kama hajaweza kubadilika sasa hivi tutafeli sana.
Kutoka kwa Barbara kuna maneno mengi ambayo yanazungumzwa kwamba zilikuwa zimeanza wenyewe kwa wenyewe, uongozi kwa uongozi, ulikuwa ndani kwa ndani hawaelewani, na kulikuwa kunaonekana kuna vikao ambavyo vilikuwa vinaendelea mara kwa mara. Hii wana Simba labda pengine itakuwa pia ilichangia Simba kushika nafasi ya kwanza kwenye ligi mpaka sasa hivi nafasi ya tatu kwenye mzunguko wa kwanza.
Hamna, unajua hii shida imeanza muda mrefu sana. Yaani ilikuwa kama vile unajua ugonjwa pole pole unaanza pole pole mpaka ugonjwa unakuwa mkubwa. Mimi nasema sio kwa sababu kama Simba iko nafasi ya tatu ndio mambo yote yanatokea, hakuna. Haya mambo yako chini, yameanza chini na mpaka leo yanatokea hivi. Hii yote yule mama mimi kwa mimi sijaona baya lake wala sijaona shida yake. Ni mtu ambaye kwanza katukanwa sana sana, yani watu walimwandama muda mrefu sana. Yaani ikitokea jambo fulani baba anahusika, jambo fulani baba anahusika. Ni mtu ambaye kavumilia mengi sana. Unajua inafika stage unaweza kuna vitu fulani unavumilia bado unaona bwana acha sasa mimi nikae pembeni, waachie na wengine fanye waendelee. Lakini mimi nasemaje, hao ambao wanataka timu washike wao waendelee wao, hamna mwanampira. Hao ni watu ambao wana mipango yao, hao ni watu ambao wenye maslahi yao. Hapa tena hii babla kaondoka. Kuna bangine unaona rais wetu wa chama naye nasikia anataka kufanya nini kwa pembeni. Kashatoka baba. Mimi nakwambia hii vitu vipo na yeye anataka kufanya kukaa pembeni. Ushaona hivyo hapa kuna shida kubwa sana. Kuna shida kubwa sana.
Unaweza kuna figisu ambao zipo ndani chini kwa chini.
Kuna watu wanataka timu. Figisu ziko, watu wanataka timu. Kuna watu hizi timu wana maslahi zao nayo ya maisha yao, familia zao na mipango yao. Kwa hiyo wana mtu fulani kikwazo, hawa lazima fitina watoke. Baba ni mtu ambaye yuko strong, yuko makini. Kwa hiyo lazima kila jambo wanamfanyia wao wameshindwa. Kwa sababu bwana akaona sasa tabu. Kila siku ni mtu ambaye anatukanwa. Kila siku ni mtu ambaye anaandamwa na maneno sio mazuri. Kwa hiyo hii sio shida. Anaacha timu yao. Lakini mimi nasemaje? Simba haitaweza kumove kama mwanzo. Simba haitaweza kumove kama mwanzo. Jina ambalo kubwa kafu na watu wanatujua Afrika Mashariki, Magharibi, wapi, Simba timu kubwa. Ile sasa hii itakuja ita drop, turudi kama zamani. Mimi nakwambia. Hii hapa tushafeli.
Taarifa hizi zimewastua mashabiki wa Simba.
Karibia wote nchi nzima, sio ndani tu, ndani ya Tanzania na nje na nje ya Tanzania. Watu leo kila sehemu kikenda vijiweni huko watu wanalalamika, vijiweni watu wanaumia, kila sehemu wanapokaa wanasema da, mama imekuwaje? Lakini mimi nasemaje? Sasa yeye mwenyewe kasema mpaka Januari atakabidhisha ofisi. Sisi kama wana Simba ambao tunasema tunajua umuhimu wa Barbara na mchango wake mkubwa Simba, tumeuona mkubwa. Lakini hatupendi aondoke, lakini itabidi sasa yeye sasa kaamua na kisha kuna shida kubwa. Bora aondoke, yale aliyofanya mazuri tunajua na wanakuja sijui kama anaweza kufanya mazuri.
Wapo ambao ukisema kwamba Barbara alikuwa ni anafuja fedha za klabu. Alikuwa na nyima posho wachezaji. Kuna zile posho zile za mechi ikiisha, kuna posho ambayo mchezaji anaipata. Lakini pia hata fedha za Simba kuingia group stage, hatua hii ya klabu bingwa Afrika, kuna pesa za wachezaji zile posho zao alikuwa amezizuia yeye hazitoi. Hizo ni taarifa ambazo zilikuwa zipo. Hii vipi?
Unajua mnyonge mnyongeni. Simba imeingia group C leo jana, ni muda mrefu sana.
Tumeingia mara miaka 4 mfululizo muda mrefu. Kila mwaka tunaingia vitu vinaenda sawa, wachezaji wanapata posho kwa wakati, wana mishahara wanapata kwa wakati, wanalipwa. Unajua kuna vitu fulani ambavyo yule mwanamama yuko strong katika masuala ya uvujaji wa pesa. Yaani ni mtu ambaye hapendi kutoa pesa ambayo haina mantiki yote, haina msingi yote. Sasa kuna watu ambao wamekaa pale kwa ajili ya kwa nini hela fulani zinazouliwa. Watu wanataka kupiga. Kwa hiyo kikwazo ni kubwa ni huyu mama. Kwa hiyo lazima tumjengee fitna na ubaya ili atoke sifa mambo yetu. Hii kwa kusema sio kama anazuia hela, sio anafanya kitu gani, kitu cha uongo ambacho wajanja wamekitengeneza, wanavikuza, wanamharibia heshima yake na sifa zake. Lakini sasa hawawezi kumharibia heshima yake na sifa yake. Barbara kaifanyia Simba makubwa, Barbara kaifanyia Simba imetangazika katika ulimwengu wa soka. Unavyojua wewe Simba imekuwa kupitia Barbara. Sasa leo kaona ngoja waachia wajanja wanataka kuingia na tuone watafanya. Lakini mimi na imani Simba inarudi hapa. Simba ile
Inasemekana kuna viongozi kwa kuna vitu wanashindwa kuifanya ndani ya Simba kwa sababu ya Barbara. Kuna vitu ambavyo walikuwa wanashindwa kuingia kwenye baadhi ya maeneo kwa sababu ya CEO Barbara, kama kizingiti ndani ya Simba.
Ndio sasa mipango ile ya ovyo ovyo kaidhibiti. Bwana marehemu John, tuone nyuma kidogo. Marehemu John kuna vifani alidhibiti. Alionekana mzuri. Wajanja wote wakaona huyu nuksi. Kwa hiyo lazima huyu mama wataona nuksi kwa sababu kuna mambo mengi kadhibiti. Wajanja wanataka kula, wajanja si njia zao zimezibwa. Kwa hiyo lazima waumie, lazima waite mambo yao, lazima waongee vitu vyao kwa sisi wana Simba ambao tunajua soka na baba nini Simba kifanyia, tunasemaje? Sema sisi tumeumia sana mashabiki wa Simba.
Haji Sunday Manara alikuwa ni mtu ambaye wa kwanza jana kuposti kwenye Instagram matukio hayo yote ya viongozi wa Simba kurumbana. Hii kaje Manara inakuwaje anapata taarifa mapema zaidi tofauti na watu wengine? Kuna kitu gani?
Ndio maana mimi nasemaje, kuna watu wana maslahi wanamtumia yule, wanajua yule mdomo bwatu, mdomo kusema ovyo, wanamtumia yule pale. Kwa hiyo mtu pale yule pale akiandika akiongea hata wao wanajua kwa timu yao itarudi kupitia yule. Hii yote Haji ana watu wako pale ambao wao ndo wanamtumia mpaka leo. Yaani kwa maslahi yao binafsi, ushaelewa. Lakini sisi ni tunasemaje, ndio mpira wa Tanzania uko hivyo. Mpira wa Tanzania umekuwa ni mpira wa majungu, wa fitina, mtu ambaye mzuri hatakiwi, wanataka watu wao, wanataka wao. Huyu Haji ni mtu ambaye kamtukana sana yule mwanamama sana na Mo sana sana tena sana. Na hata ili kutoka hivi sio kama yeye kakachukia, yeye lazima atafurahia. Sababu sio kwa yeye kama na mbaya, kwa yeye lakini kama na mbaya, kisha hatujui si ubaya yake ni nini. Lakini wasemaje, yote ni yote. Mungu yupo. Sisi huko anapokwenda tunamtakia kila la heri.
Kwa hiyo wana Simba mmeumia.
Tumeumia sana. Ni mtu muhimu sana katika Simba. Ni mtu ambaye alikuwa na mantiki sana katika Simba. Ni mtu ambaye alikuwa ni muhimu sana katika Simba. Ni mtu ambaye alikuwa anapambana, muda mwingine ajitolea yeye mwenyewe kwa nafsi yake kwenda huku na kule, kwenda kutafuta brand ya Simba kuitangaza. Ni mtu ambaye vitu vingi sana mama ajitolea. Sasa leo tena anaondoka. Hatujui anakuja nani. Na mimi najua sio hatujui anakuja nani. Anakuja ni wale wajanja tu, wapigaji basi.
Simba itazorota kwenye ukuaji wake na kiuchumi.
Na itafeli sana, na itafeli kiuchumi, itafeli kibrandi, itafeli mpaka kwenye klabu bingwa. Itafeli kila idara unajua itafeli Simba. Kokote Simba itashuka na kwenye hii nini, kwenye klabu bingwa hii, hata kwenye makundi tutafeli nakwambia. Na hata pointi moja kama tukapata. Mimi nakwambia hata pointi moja yenyewe kwenye klabu bingwa sisi tukapata. Ni mtu ambaye alikuwa anajua mipango mama, ni mtu ambaye anajua tuki wapi, tuke wapi tupate ushindi. Lakini wanaokuja hapo nyuma, wao tutakuja kuona wale wale tu na uongozi ule kina wazee wetu wale. Ndio wanataka timu. Wazee wetu wanataka timu, wanajulikana, washakuwa kwenye uongozi, wanataka timu tena kwenda kupigaji. Mimi nakwambia Simba itafeli sana na ita drop sana. Mimi nakwambia.
Kuna taarifa jana zilikuwa zinasemekana kwamba mdogo wake Ghalib GSM alikuwa anaitaka timu, anaitaka Simba. Ni taarifa ambazo zilikuwa zimeongea, hata Manara jana kwenye Instagram aliandika hivyo.
Ndio nasema, ndio tunazungumza. Hata akichukua huyu mdogo wake GSM, anachukua sijui na ndio anasema ndio yale. Yaani kwenye mtu Mtu wa mafanikio anaondoka, anakuja mtu ambaye sio mtu wa mafanikio. Mimi na imani kuna mipango fulani inafanyika figisu inafanyika, ndio kama unaosema kuna watu wao wanataka kuwaweka kama kina Ali nani GSM nani wanataka kuwaweka ili kufanya mipango yao. Mimi nasemaje, timu haita move mbele. Timu ita drop, heshima ya Simba itashuka, heshima ya brand yetu kubwa kubwa kafu kutangaza kutunadi itashuka. Ndio watu wanachokitaka hicho kitu. Sisi tunasemaje? Sisi watabaki kuangalia tu, watakapoamua ndo waamue hivyo hivyo.
Bwana mtazamaji wa Soka Trend pamoja na Nyundo TV, mbele yako kutoka kuzungumza na mwana Simba Roger Simba. Ameongea kwa kile ambacho anakiona na vile moyo wake ambavyo kwa sasa hivi umeumizwa kweli kweli kwa kuondoka na kuachia ngazi kwa aliyekuwa CEO wa Simba Barbara Gonzalez. Unaweza ukaacha comment yako hapo kwa vitu ambavyo viongea. Asante.